Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Ongeza tena kelele kwa Yesu. Hosana, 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 Hosana. Tukifika mbinguni Hosana, Hosana tutaimba, Hosana tutaimba, Hosana tutacheza, Hosana, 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 Hosana. Tukifika mbinguni Hosana, Hosana tutaimba, Hosana tutacheza. Haleluya leo. Hosana, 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 Hosana. Tukifika mbinguni Hosana, Hosana tutaimba, Hosana tutacheza, Hosana tutaruka, Hosana, Hosana. Tukifika mbinguni Hosana, Hosana tutaimba, Hosana tutacheza, Hosana tutaruka. Haleluya leo. 1, 2, 3. Yesu, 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 Yahweh, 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 Bwana, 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 Bwana. Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24. Kule mbinguni wanasema ye
Umetukuka milele,
na sisi tunasema
umetukuka milele,
wanakudieme tunasema Baba
umetukuka milele.
Wazee 24 na maserafi,
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi.
Kule mbinguni wanasema Baba,
Umetukuka milele,
na sisi tunasema
umetukuka milele,
wanakudieme tunasema Baba
umetukuka milele.
Haleluya leo.
Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo. Sasa wapendwa, mimi niko hivi na kamtindo, napenda nikiwaambia watu wafanye hivyo. Mwambie mwenzio leo ni mwanzo mpya. Kipindi hicho namwambia unaweza ukakaa vizuri, ukajaza viti vya mbele. Utaratibu wa ibada uko pale pale, tumuheshimishe Mungu. Kipindi tunamkaribisha mchungaji. Piga makofi kwa ajili ya utambulisho mchungaji akija mbele hapo. Baba karibu sana.
Bwana asifiwe. Mshangilie basi Bwana Yesu. Kipekee naitwa Peter, jina langu Peter Janes Oballa, EAGT mahali hapa Kudiembe Chalinze. Mwenyeji wenu nawakaribisha sana. Tunashukuru sana kwa ajili ya tukio hili ambalo ni la kipekee. Basi mimi nimepewa nafasi kwa ajili ya kutambulisha wageni wetu. Basi nianze hapo. Karibu mchungaji. Shangilie basi Bwana Yesu. Kama wewe ni mchungaji, mama mchungaji, uko kwa huko, basi unaweza ukaja huku mbele afu tuweze kujitambulisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Niko nyumbani. Amen. Amen. Basi kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Steven Nyamizi, Niko hapa Kudiembe Mji Mwema, ni mchungaji wa kanisa la CLC. Mungu wetu awabariki. Karibuni.
Amen. Asante sana. Basi karibu, karibu mchungaji. Mshangilie Bwana Yesu jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Melania Simoni Msita, natoka Kigoma. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Barikiwe sana. Karibu, karibu mama mchungaji. Mshangilie basi Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mama Kashakari, Mama Mchungaji Kashakari. Nawapenda, nashukuru Mungu kwa kunipa kibali kuwepo mahali hapa. Hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni nyumbani, japo nipo CLC. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Amen. Shangilie basi mama mchungaji. Mama mchungaji, si unakaa mbele mbele huku. Bwana asifiwe sana. Basi kipekee tuwe na neno kwa kifupi. Fungua Isaya 43:19. 43 Isaya. Nani? Aya, niko mbele yako kwa dakika 8 hadi 10. 10 itakuwa mwisho. Sasa nitakiwa nisikilize vizuri ili tunapomsifu Mungu tuwe na utangulizi wa neno. Isaya 43 mstari ule wa 19. 43 Isaya mstari wa 19. Biblia inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Je, hamtalijua sasa? Kwa naulizwa hao. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu anasema hamtalijua sasa, watalijua kama matendo haya yatafanyika. Yaani njia ikapatikana jangwani, mahali ambapo hapana njia, na mito ya maji jikani, basi watalijua tu. Mstari wa 14, tunarudi nyuma kidogo. 14 mpaka 21, nitapitiliza tena mpaka 21. Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma mjumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakalidayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, yani aliyeiumba Israeli ikafanyika mfalme, yani ikafanyika taifa, mfalme wenu, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, Jeshi la askari na uwezo wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezima mfano wa utambi, kama yani kibatari kinapokuwa kinazimwa kama utambi unavyoweza kuzimwa. Sasa msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Alafu ikaendelea na wanyama, hapo inaendelea watu wale waliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu na kadhalika. Kwa wewe utaendelea kulisoma hapo. Somo letu, ujumbe wetu, umba mwanzo mpya. Umba mwanzo mpya. Mwambie mwenzako, umba mwanzo mpya. Umba mwanzo mpya. Creating, twende Kiingereza, creating a new beginning. Creating a new beginning. Au commencing. Yaani sasa umba mwanzo mpya. Hakuna kitabu cha msingi kama kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya ni Biblia ndogo. Kina sura 66 mfano wa vitabu 66 vya Biblia nzima. Isaya ametabiri mambo mengi sana, mambo ya milele, kuzaliwa kwa Yesu, na ndio maana anaitwa mwinjilisti wa Agano la Kale. Sasa kuna jambo jipya ambalo lililetwa kwenye moyo wake, na Roho Mtakatifu akasisitiza aliandike kwa ajili ya vizazi vilivyokuwepo na vizazi vingine. Hapa tumeambiwa kwamba Mkalidayo atazimwa kama utambi, yani atazimwa kama kibatari kinavyoweza kuzimwa fu pu, akazimwa mara moja. Wakalidayo waliwatesa sana wana wa Israeli kwa muda wa miaka 70. Wakawa wameteswa kwa muda wa miaka 70. Kwa hiyo hata maisha yalibadilika kabisa. Lakini kwa sababu ya watu wanaomlilia Mungu, wanaomsifu Mungu, wanaogusa moyo wa Mungu, Bwana akakumbuka agano lake kwamba lazima hawa watu wapate kurudi, yani wana wa Israeli waliokuwa wanateswa wapate kurudi. Kwa hiyo wakatangaziwa kwamba wanakwenda kuanza na mwanzo mpya. Watatoka utumwani, watakuwa na uhuru. Mshangilie Bwana Yesu. Yaani hata kama ulikuwa umebanwa kwa namna gani, tukio hili na hawa watu ambao waliowaza kwamba tarehe ya leo 28 mwezi wa 6 tuweze kwenda katika season ya kuumbwa upya, kufinyangwa upya, lakini kwa mtazamo wa msingi wa mwanzo mpya. Ni kweli, piga makofi. Wametoa unabii sawa. Leo hii ni tarehe 28, lakini leo ni siku ya 179 tangu tumeanza mwaka huu. Siku ya leo ni siku ya 179. Mshangilie Bwana Yesu, tumekanyaga. Tumefunga wiki 26 katika mwaka. Mwaka una wiki 52. Siku ya leo ndio mwisho wa wiki ya 26. Kesho tunaanza wiki ya 27. Tunatabiriwa tuanze tena kutembea wiki 26 mbele yetu.
Hata kama tulifanya mambo mengine, kama hawa jamaa walikuwa wamefungwa utumwani miaka 70, tunakwenda kumshukuru Mungu juu ya miezi 6 yote na wiki 26 zimepita. Tunaanza kutabiri juu ya wiki 26 ziko mbele yetu, siku 186. Mchangilie Bwana Yesu. Zinaenda kuumbwa kwa mbegu ya sifa na kuabudu ya leo. Leo ukiabudu vizuri na kwa moyo wako vizuri, utakwenda kufika sehemu unapanda mbegu ya siku 186 zilizosalia, tupate kumaliza tuingie mwaka mwingine kama Yesu hajarudi. Kwa hiyo ni mwanzo mpya kweli kweli. Ndani yake kutakuwepo na njia ambayo haijawahi kupatikana. Kutakuwepo na mito ya maji mahali ambapo ni panyikani. Mshangilie Bwana Yesu sana. Mshangilie Bwana Yesu sana. Mshangilie Bwana Yesu sana. Yaani unataka uachiliwe halafu uweze kwenda kufanya kitu. Kipindi kipya, rehema mpya, neema mpya, agano jipya, hali mpya, neno jipya. Unaingia hali mpya, kuabudu kwa upya, kusifu kwa upya, neno kwa upya. Tunakwenda anga zingine, tunakwenda kufunga mambo ambayo yalikuwa nimefunga baraka zetu, lakini tunakwenda yani tunapenya kiroho, alafu Bwana anatufanyia. Baada ya hapo, dakika yangu imekwisha. Hebu simama bado sekunde kadhaa, alafu tumsifu Mungu. Yehova uliye hai, wewe ni wa pekee. Msifu Mungu kwa kinywa chako. Asante Bwana kwa ajili ya neno jipya. Wewe Bwana umetufanyia mahali ambapo pa kufinyangwa, umetufanyia mahali pa makao yako, umetufanyia mahali ambapo pa kiti chako cha enzi. Tunakwenda kukigusa kiti chako cha enzi kwa mioyo yetu, kwa kukusifu wewe, kama wana wa Israeli walivyokuwa wamekuwa na furaha kwamba Bwana watapita hata jangwani, utafanya njia, na tena Mungu wa Israeli utafanya mito ya maji katika nyika. Hivyo Bwana, mito ya maji ya uzima ikaweze kuwepo katika maisha yetu, katika huduma zetu. Mungu wa Ibrahimu, umbariki kila mmoja, umneemeshe, afungue mlango wa moyo wake, halafu akusifu, nawe ushuke ufanye mambo ambayo hayajawahi kufanyika, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, baada ya hapo, baada ya hapo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nafungua, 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 nafungua tamasha, tamasha, tamasha la kusifu na kuabudu siku ya leo kwa ajili ya mwanzo mpya, mambo mapya, usemi mpya, kuabudu kupya, kumsifu Mungu kwa upya, kumwabudu Mungu kwa upya, maombi kwa upya, utoaji kwa upya, kumcha Mungu kwa upya, mtembeo mpya, hali mpya. Shangilia Mwokozi. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki.
Amen. Asante. Unaweza kumpigia Yesu makofi mazuri. Bila kupoteza muda niwakaribishe Magwira Praise Team. Magwira, Magwira. Bila kupoteza muda on stage.
So, hallelujah. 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 Amen. Basi tukamwabudu Mungu. Tukamwabudu Mungu. Tukamwambie Bwana tunashangazwa na rehema zake na neema yake katika maisha yetu, maana hakuna aliye kama yeye. Hata kufika miezi 6 hii ni kwa rehema zake tu. Bwana anastahili kuabudiwa. Hakuna aliye kama yeye Bwana. Unastahili Yesu kuabudiwa. Pokea heshima na utukufu Bwana, ni wewe mwenyewe. Tunashangazwa Bwana na rehema zako.
Hayupo aliye kama wewe Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa. Nashangazwa na rehema zako Yesu.